Wanaogopa magonjwa, wanaogopa uchawi. Kile unachokiogopa ndicho kinakufuata. Biblia inasema kile ambacho unakiogopa ndo kinakujia, na kile ambacho ukiogopi hakiwezi kukusogelea. Ukianza woga kinakufuata. This is principle. Hii ni kanuni ambayo inafanya kazi hata kwenye mambo ya kawaida ya mwilini. Ambiwa kama simba, mtu yoyote akiweza kumkazia macho bila kupepesa macho, simba hawezi kumrukia huyo mtu mpaka atakapoona uoga kwenye nini? Kwenye macho huyo mtu. Ndugu mmoja akatuelezea, ni Masai, akasema huwa wao wakiua simba wanamzunguka na wanakuwa wameshika mikuki. Anasema wote wanatakiwa wasipepese macho, kwa sababu ukipepesa tu macho ya uoga, simba anajua ni muoga, anakurukia. Kwa wote watakuwa wanakaza mpaka wamshambulie, mpaka wamuue. Ndivyo ilivyo pia katika ulimwengu wa roho. Adui anaangalia ni nani mwenye moyo wa ujasiri. Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hawatatikisika, wanakaa milele. Maana yake mtu yoyote ambaye anajua anatumaini katika Mungu na amemwamini Mungu aliye hai, hapaswi kuwa na uoga, anapaswa kuwa na ujasiri ambao utalazimisha adui aliyekuja kukutisha yeye ndo akimbie, yeye ndo akuogope na wewe usio wewe umuogope. Sema katika jina la Yesu, sitakimbia bali adui ndiye atakayekimbia. Biblia inasemaje kwa kitabu cha Yakobo sura 4 mstari wa 7? Anasema mtiini Mungu alafu mpingeni shetani na atawakimbia. Sio nyie mtakimbia, shetani ndo atafanyaje? Atakimbia. Biblia inasema kwa imani walifukuza majeshi ya wageni. They chased away the host of the foreigners. Walikimbiza majeshi ya wageni kwa imani. Imani waliokuwa nayo katika Mungu iliwasaidia kuwakimbiza watu na sio wao kuwakimbia watu. Maana yake mtoto wa Mungu hajapewa kukimbizwa na adui, amepewa kumkimbiza adui.